Ndugu wapendwa katika Kristu, karibuni katika tafakari letu la siku hii ya leo. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 mstari ya 4 mpaka 9. Katika somo hili tunakuta picha ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu aliye msikivu sana kwa sauti ya Mungu. Mtumishi wa Mungu aliyemtii sana. Mtumishi wa Mungu anayetumia ulimi wake vizuri ili kuwapatia faraja na kuwatia moyo na kuwapa tumaini wale wote ambao wanaendelea kufadhaika katika jamii. Na msaada wa huyu mtumishi wa Mungu, ingawa anaendelea kupata upinzani mkubwa sana kutoka kwa watu wa ndani na hata nje, anaendelea kuweka ulinzi wake wote, kuweka matumaini yake katika Bwana ambaye ndiye msaada wake. Na katika Injili ya siku hii ya leo, Mathayo sura ya 26 mistari ya 14 mpaka 25, tunampata huyu mtumishi wa Mungu aliyemtii na msikivu sana kwa sauti ya Mungu kama Yesu Kristo mwenyewe, ambaye yupo tayari kabisa kujitoa kama sadaka kuu ya sherehe ile ya mkate usiokuwa na chachu na hata kuhatarisha maisha yake kufa ili sisi wanadamu tupate uhai na uzima wa milele. Lakini pia tunamkuta Yuda. Yuda analetwa kwetu siku hii ya leo kama mtumishi ambaye haisikii sauti ya Bwana wake Yesu Kristo, kama mtumishi aliyependwa na Bwana wake Yesu Kristo, lakini anamweka na anampatia Kristo machungu kwa sababu anamsaliti. Kwa sababu ya tamaa za kidunia na za kimwili, Yuda anamsaliti Kristo. Na sisi leo tunaalikwa sana kujiuliza, je, mali, madaraka, heshima za hapa duniani zina nafasi gani katika maisha yangu mimi kama Mkristo, mimi kama mwanadamu? Je, ni mara ngapi ambapo nimeweza kuwasaliti wale wote ambao wameniamini sana, wale wote ambao wamenionyesha upendo mkuu sana katika maisha yangu mimi kama Kristo? Na ni kwa namna gani mimi leo katika Ukristo wangu naendelea kumsaliti Kristo, naendelea kuenda kinyume na ile sauti ya Kristo ambayo inataka kusema nami kila wakati na kunipatia mwelekeo wa kufuata katika Kristo. Kumbe Mungu daima anakuwa ni msaada wa watumishi wake. Nasi leo kama mzaburi, nasi tuendelee kuomba kwamba Mungu aendelee kuziongoza njia zetu na kuwa msaada wetu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo.